Ndugu zangu, katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, tunajipanga pia kuwezesha vijana, wanawake na makundi mengine ya wajasiriamali kujiajiri kwa kuwapatia mafunzo ya stadi za ujasiriamali na usimamizi wa shughuli za kiuchumi kwa kuwawezesha kurasimisha shughuli zao. Lakini pia tunajipanga kwa wale watoto wetu watakaohitimu vyuo vya ufundi, tunajipanga kuwakopesha vifaa na mitaji kwa masharti nafuu ili wakaweze kujiajiri. Ndugu zangu, katika shughuli za maendeleo zinazomgusa mwananchi moja kwa moja, nimeishia hapo. Ni matumaini yetu na tutaisimamia sheria hii kwamba halmashauri ziongeze gawio, waongeze 10% na itaongezeka ikiwa watakusanya mapato zaidi. Waongeze 10% inayokwenda kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili waweze kuendesha shughuli zao. Makubwa yamefanyika kwa Songea, tunaomba ridhaa yenu ili tuje tufanye makubwa mengine zaidi tutakaposimama miaka 5 inayokuja, mwaka 2025, tuweze kusema makubwa zaidi tuliyoyafanya ndani ya Songea. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Dr. Ndumbaro oye! Ndugu zangu, naomba niwatoe hofu kwa hata kwa yale mambo ambayo sikuyazungumza hapa, majibu yake yamo kwenye ilani ya uchaguzi. Sikuweza kusema kila kitu kwa muda huu, lakini kuna kitabu cha ukubwa huu. Hii ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mambo mengi tutakayoyafanya miaka 5 ijayo yamo ndani ya kitabu hiki. Nenda piga kura, angalia Chama cha Mapinduzi kiko wapi, weka kwenye hilo boksi. Lakini ndugu zangu, kabla sikuomba kura, nadhani mnaelewa kwamba jana taifa lilipata msiba wa watoto wetu kule Kagera, Kyerwa. Kuna shule iliungua, watoto wetu 10 walifariki na wengine wakapata majeraha makubwa. Kwa naomba wote tusimame kwa dakika moja tuwaombee wale waliofariki, Mungu awapokee kwa salama, na waliojeruhiwa basi Mungu awape afua ya haraka. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amina. Na wale waliojeruhiwa wapone kwa haraka, amin.